Hapo ndipo tunawaona baadhi ya wananchi wakiwa wanafurahia ujio wa Prophet IPM ndani ya mkoa wa Geita. Wanafurahia sana kama unavyoweza kuona. Naenda kupiga nao story hapa. Wamekuwa wanaenjoy sana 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 ujio wa Prophet IPM ndani ya Geita, na mpaka nimefika hapa sijui ni kijiwe cha nini. Habari ya saizi jamani?
Salama salama salama.
Mko poa kabisa?
Tuko vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Bwana, nadhani mna furaha sana ya ujio wa Prophet IPM.
Ndio.
Mnamfahamu vipi? Tuanze na wewe brother.
Prophet IPM ni mtumishi wa Mungu mzuri sana ambaye anaelimisha, anaongea na makundi yote, vijana, wazee. Kiukweli tunamuelewa.
Ujio wa Prophet IPM Geita wewe unauchukuliaje?
Utio wa profeti huyu mimi nauchukulia hivi kwamba ni mtumishi wa Mungu amekuja kuleta nini neema ya watu hapa kwa watu hapa, kuja kusaidia kwa matatizo mbalimbali, kuja kuokoa watu hapa. Kwa hiyo kwa kila mtu mwenye matatizo aende na imani yake tu kwamba ataenda kuokoka.
Asante. Brother, habari yako?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kesho utakuwepo kwa Prophet IPM.
Lazima niwepo.
Wewe unamfahamu vipi Prophet IPM?
Huyu jamaa nimemfahamu mtandaoni, anaelimisha sana. Tena hasa wanaume. Sisi tunamkubali sana huyu jamaa. Kwa hiyo lazima tuhudhurie vikao vyake.
Sasa mwanaume
Kuvaa boxer tano sio mwanaume, unatakiwa una boxer mbili tu.
sasa unawaambiaje vijana wa Geita na wakina mama na wakina dada na watu wazima wote ambao wako Geita?
Mimi nawaambia waje wajifunze, huyu jamaa ana ushauri mzuri. Waje wasikose.
Kama unavyoweza kuona, haya ni mapokezi makubwa ya vijana ndani ya mkoa wa Geita wakimfurahia Prophet IPM. Ujio ni mkubwa sana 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 sana. Tunaendelea kugawa vipeperushi na siku ya tarehe 12 atakuwa kongamano kubwa hapa Geita. Tukiwa tunaendelea kupiga story, kuongea na baadhi ya watu juu ya ujio wa Prophet IPM. Hapa tutaenda kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanamfahamu wao, watatuelezea wanamfahamu vipi Prophet IPM na ujio wake kwa pamoja ndani ya mkoa wa Geita wanaupokeaje.